Tanzania popote ulipo, karibu sana, nikukaribishe Mpenja TV, sehemu ambayo tunazungumza michezo, tuyajenge mengi ya kimichezo ambayo yamejiri hii leo, jana na siku zingine ambazo zinaendelea mbeleni kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kile ambacho anatujalia kila siku kwa pumzi ambayo hatuilipia hata shilingi 10. Karibu sana. Naitwa Diego, picha nakupa Yusuf Poison Khan. Leo niko na mzee wa Jambia Wilson Oruma, mchambuzi kutoka EFM na TVE. Tunazungumza mengi, walau watupe tathmini kwenye michezo ya ligi ya mabingwa Afrika inayofuata ambayo inamhusu Young Africans na kule kwenye kombe la shirikisho ambapo Simba ndio mwakilishi wa Tanzania kwenye kombe hilo. Kuna vingi vya kuzungumza huko na yale ambayo yanaendelea mitandaoni atatuweka sawa hapa. Karibu sana, tuyajenge mengi na mzee wa Jambia. Assalamu alaikum.
Salam shehe, vipi? Uko vizuri?
Niko vizuri.
Ah, wana dakika 15 ndo lisali zima.
Hatari. Dar es Salaam mambo mengi.
Ah.
Njia ngumu hizi.
Hey, Diego.
Muhuni kabisa.
Lakini mimi nimezoea. Of course nimezoea.
Nakubali.
Nimezoea.
Sawa. Wilson, kabla tujazungumza kuhusu michezo ya ligi ya mabingwa ambayo inakwenda kuchezwa, hususan mchezo wa Young Africans kule kwenye kombe la shirikisho ambapo Simba kwenda kukutana na Bravos. Hata kidogo kuna hili jambo tulizungumze hapa. Muda mchache uliopita tulikuwa tunazungumza off mic, lakini nataka tuliweke sawa hapa kuhusu kauli ya Captain John Raphael Bocco, miongoni mwa washambuliaji bora wa muda wote zaidi Tanzania. Alizungumza kwamba coaching na kucheza mpira ni ngumu zaidi kuliko kuchambua mpira, na ndio maana wachambuzi ni wengi na wanaocheza mpira na kufundisha ni wachache. Reactions zimekuwa nyingi kwenye hii kauli ya John Bocco. Nimeona comment yako Instagram kwa namna ambavyo umetueleza. Unakubaliana kapteni?
100%.
Uko sahihi.
Yuko sahihi 100%. Yeah, yani hakuna namna kuchambua mpira baada labda ya dakika 90 ikawa ni ngumu zaidi kuliko ni coaching, kuliko ni kucoach, si ndio?
Nakuelewa.
Au kuchambua mpira dakika 90, baada ya dakika 90 ikawa ni ngumu zaidi kuliko ni kuucheza mpira, si ndio? Yeah. Ukibisha hapo ni unless hujawahi kupita kwenye madarasa ya coaching kuweza kupata experience, si ndio, ya process inavyokuwa, si ndio?
Inavyokuwa.
Kwa sababu unajua sisi mara nyingi tunachambua kile ambacho kinaonekana kwenye dakika 90, na kwenye dakika 90 mchezaji anaweza kagusa mpira mara ngapi? Yaani mchezaji mmoja, si ndio? Lakini ili kile ni cha dakika 90, lakini process yake, mchakato wa mwalimu huko behind the scene, si ndio? Kuja kutengeneza kitu ambacho wewe utakuja kukiona kwa dakika 90 ili ukichambue, alafu utaenda kuzungumza labda dakika 3, dakika 5, labda mwalimu huko behind the scene imemchukua hata miezi 3, labda mchezaji huko behind the scene imemchukua career yake yote,
Ili ukichambua. Tano. Yaani ametrain.
masaa mengi, unajua masaa mengi ya training, hard work, umeelewa? Ni sacrifice. Ushawahi kumsikia Cristiano Ronaldo? Cristiano Ronaldo anakuambia maisha ya professionalism ukiweza kuishi kiuhalisia, ile ni sacrifice, yani ni utumwa, sio maisha mepesi, si ndio?
Sio maisha mepesi.
Mpaka kucheza kwenye top level. Kwa hiyo no way uchambuzi wako wa dakika 3, dakika 4 uwe ni mgumu zaidi kuliko ni kucheza mpira, au uwe ni mgumu zaidi kuliko ni kucoach, unless hujawahi kupita kwenye hizo process, si ndio? Yes, ukibisha nafikiri hujawahi kupita kwenye hizo process, lakini kama umewahi kupita kwenye hizo process, Sidhani hata kulipaswa kuwa na debate. Yaani mimi sijui hata debate inatokea wapi.
Kwa hiyo ingetakiwa watu wakubali, bana ndio kapteni uko sahihi.
Yaani ni kukubali tu.
Basi.
So umeelewa? Na najua sijajua kwa nini Captain John amefika kuandika hicho alichoandika. Sijajua.
Hatujui anapitia nini.
Sijajua anapita nini, lakini unajua si sometimes tunazungumza vitu kwa wepesi. Si ndio? Tunazungumza vitu kwa urahisi. Inawezekana amekutana na zile comment kwamba bwana kapteni, akili inataka lakini mwili hautaki. So unaelewa?
Yuko mjini Insta alikuwa na peruzi huko labda.
Yaani wewe umekaa zako studio, unapigwa na kiyoyozi, unazungumza vitu kiwepesi. Bwana, inawezekana kapteni mwili unataka lakini akili, yes, umeelewa?
Akili inakataa. Au akili inataka mwili unakataa.
Tumezoea hivyo kuzungumza vitu kwa wepesi. Lakini sio jambo rahisi. Yeah. Na sidhani kama Captain John amesema kwamba industry hii ya uchambuzi haina umuhimu. Sidhani kama ni yake ni hiyo, kwa sababu nimeona watu wengi wameanza wanasema, bwana tumuelekeze Captain umuhimu wa tasnia hii ya uchambuzi kwenye michezo. Sidhani kama Captain hajui umuhimu wa tasnia ya uchambuzi kwenye michezo, kwa sababu ni tasnia of course ambayo imeongeza thamani kubwa sana kwenye michezo, si ndio? Tunazungumza masaa matatu, tunazungumza michezo, tunazungumza wachezaji, tunaibrandi ligi yetu, tuna brand wachezaji, si ndio?
Ndio. Timu.
Nao tunazungumza mafanikio ya nchi, si ndio? Tunafuzu back to back AFCONs, timu za vijana zinafuzu. Hivyo huwezi kutoa mchango wa waandishi wa habari za michezo na wachambuzi. Tunao mchango mkubwa sana kwenye mafanikio ya kinchi ya kimpira ambayo tuko nayo. Lakini no way, si ndio? Mchango wetu unaweza kuwa mkubwa zaidi kuliko ni wa wachezaji au mkubwa zaidi kuliko ni wa coaches. No way.
Sawa sawa.
Yeah.
Ukisikia kauli wanasema kapteni apunguze mdomo. Ulipokeaje?
Kapteni apunguze mdomo. No,
Yaani John acheze aendelee tu kucheza mpira afanye kazi yake.
no. Kwanza Bocco sio mzungumzaji. Mimi nafikiri ukiona, wanasema ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo.
Kuna jambo.
Mtu mzima alii tu hivi hivi. Ukiona mtu mzima analia, yes.
Unajua kuna jambo. Yaani mmeshampiga sana kama.
Tunazungumza sana alafu tunazungumza vitu kwa wepesi. Unajua? Yaani unasikiliza redio, unamsikiliza mtu anazungumza kitu fulani, mbona kama amezungumza kiwepesi sana. Umeelewa? Sasa hao ni professionals. Wewe amekuona tu wewe umekaa pale na tai yako unamzungumza, lakini hujui exactly iko unachokizungumza ni kitu gani. At least ukijua ni kitu gani exactly unakizungumza, unaweza ukazungumza kidogo ukiwa humble, kidogo ukiwa na heshima, si ndio? Kwa sababu unajua how ni ngumu hii process, hawa watu ambao wanaipitia behind the scene mpaka wewe unakuja kumuona kiwanjani akicheza kwenye dakika 90, si ndio? Ukijua hiyo process huko, utakuwa humble kidogo kwenye kuzungumza, si ndio? Utakuwa na adabu kidogo, utakuwa na heshima, si ndio? Yeah.
Sawa, kuna hoja mpya nimepata hapa. Unaweza ukawa unasikiliza tathmini, mtu akazungumza kwamba mchezaji fulani hastahili kulipwa mshahara kutokana na kiwango kibovu alichokionyesha au kutokana na current performance yake ilivyokuwa kwenye timu husika anayocheza. Wewe hapo Wilson Oruma ambaye umepita kwenye darasa mbalimbali za coaching na unamiliki diplomasia mpaka sasa, unafahamu ladha ya kiwanja ilivyo, ugumu ambao wachezaji wanapitia physically, sababu hiyo kazi umeifanya ama darasa umelipitia. Unafikiri ni sahihi pia kuzungumza kauli kama hii, au ndo tuweke ile kwamba mimi najua ugumu wa huu mchezo, najua ugumu wa hii kazi, at least niweke heshima?
I don't know, sasa sijui kwamba wewe Diego pale Mpenja TV, kwamba siku ukikosea tumwambie Mpenja sikulipe mshahara.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Yani kuna kosa tu, yani kuna kosa tu wewe Diego umelifanya, alafu tumwambia Mpenja Diego mwezi huu usimlipe mshahara.
Hata mimi si mwanadamu. Mnyoe.
Umeelewa? So again, it's not possible. Si ndio? And again, tujifunze kuwa humble, si ndio? Tujifunze kuwa treat hawa watu kwa adabu, kwa heshima, kwa sababu it's not easy.
Sio rahisi.
Sio rahisi. Yaani sio rahisi, sio rahisi hata kidogo. Si ndio? Na it's not easy.
Kufunga goli 20 kwa msimu sio mchezo.
Na mchezaji akiwa pale kiwanjani, of course anataka kufanya vizuri. Si ndio? Kuna masaa mengi sana ambayo amewekeza ili kuja kufanya vizuri kwenye dakika 90. Hakuna mchezaji ambaye anawekeza hayo masaa huko aje afanye vibaya kwenye mechi. Huyo mchezaji hayupo. Umeelewa? Yes, kwa hiyo tuzungumze, lakini tuzungumze kwa staha, tuwe humble, tuwazungumze hawa watu kwa adabu kidogo. Umeelewa?
Pata vizuri kabisa.
Yes, nafikiri ni ndio maana John Bocco amefika hapa. Yaani ndio maana amezungumza hiko ambacho amekizungumza. Haya mambo tunazungumza kwa urahisi na kuona kwamba ni kitu chepesi, lakini sio kitu chepesi. Kwa mfano John Bocco, process aliyopitia mpaka hapa aliko, amevuka vitu vingi. Umeelewa? Ya, kwa hiyo tuzungumze, of course tunalipwa kwa sababu ya kuzungumza. Unajua sisi ndo kazi yetu, sio?
Mdomo pesa.
Tunalipwa kwa sababu ya kuzungumza. Yes, lakini you have to be humble kidogo. Yeah.
Sawa.
Yeah.